Katika kutawadha, sehemu ile ambayo unatakikana upake inatakana kwanza iwe ni safi, yani si chafu vile yani, na haina mavumbi, kitu ambacho kinazuia labda maji kuweza kufika. Sasa hamna tatizo ukishapaka, kama ulikuwa hujaosha lakini ni safi kiasi, haina matatizo. Weza ukishamaliza kutawadha na ukapaka, baadaye ukasema hapana, ngoja nifanye nini, nioshe kwa kutumia sabuni, nitumie nini, jiwe la kusugua, hamna tatizo. Ushamaliza kutawadha, hiyo hamna tatizo. Sasa ni kitendo cha nje ya udhu. Lakini kabla ya udhu, ikiwa utafanya hivyo kabla ya udhu, inabidi ukaushe miguu kwanza ndio uweze kupaka wakati unapotawadha. Ama kuoga baada ya udhu, hamna tatizo, hamna tatizo inshallah.